Mwijaku baada ya wiki hii kutakiwa na wanasheria wa Maua Sama kuomba radhi kutokana na kile ambacho alikizungumza kumuhusu Maua Sama, maneno ya udhalilishaji. Unafahamu aliomba radhi kupitia peji yake ya Instagram, lakini pia mawakili ama wanasheria wa Maua Sama walimwambia kwamba anapaswa kulipa fidia ya shilingi milioni 300. Sasa ameweka video hii ambayo inamuonyesha hapa akiwa benki, anasema kwamba amekwenda kudeposit milioni 350 kwa ajili ya kumlipa Maua Sama kutokana na kosa la udhalilishaji ambalo amelifanya. Siamini kama ni serious, maybe ilikuwa tu ni tangazo la biashara, lakini ameamua kufanya, kuingizia masuala ya Maua Sama humo ndani. Ukiangalia hiyo payslip ambayo ameiandika hapo, ile ambayo unajaza ile karatasi kwa ajili ya kwenda kuweka pesa. Si unajua unaweza ukajaza alafu baadaye ukaichana alafu usiweke hela wala nini. So ndio hivyo, ameshare video hiyo kwenye page yake ya Instagram akisema kwamba amekwenda kumlipa Maua Sama hizo hela zake milioni 300 baada ya kuomba msamaha pia kwenye page yake ya Instagram. Kwenye comments hapa watu wengine wengi wamekuja wameandika hiyo karatasi unaandika na kuchana, karatasi zipo nyingi, tupe iliyothibitishwa na benki na muhuri wake, ulipe hiyo pesa, unaumwa nini? Mwingine ameandika mwandiko kama bata anapita. Mwingine ameandika ila Mwijaku nimekuvulia kofia nyau wewe, maana hata mshtaki mwenyewe lazima acheke. Mwingine ameandika utani kachukia. Mwingine ameandika kufunga na kudanganya haviendani. Mwingine ameandika ukidanganya Allah atakuadhibu. Shabiki mwingine kaandika yani ukiwa brand basi huishi kinyonge sana, huenda hapo tangazo kanzu ndo limelipa hizo pesa. Da. Shabiki mwingine kaandika Mwijaku atengwe jamani. Mmoja ameandika 350 huwezi chukua kwa slip ya hivyo jamaa, acha hizo. Mmoja ameandika ila wewe mshenzi sana, una sifa mjinga wewe. Mmoja ameandika uharibifu wa karatasi za benki tu, najua hata hela huna, hiyo milioni 300 uitolee wapi? Sema tu umekwenda kushoot tangazo hapo basi, tembea mbele. So ndo hivyo, yeye amesema kwamba amekwenda kumlipa Maua Sama, na sifahamu kama kweli anaweza kuwa serious kuwa eti kaenda kulipa hiyo milioni 300 au vipi? Anyway, una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.